Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtu wa Mungu, ninawasalimu nyote katika jina la Yesu. Tunaendelea na somo letu linalohusu maombi. Tunajifunza jinsi ya kuomba. Jinsi ya kuomba ili tuweze kuomba na hatimaye Mungu atupe nguvu ya kuweza kufuatilia mavuno yanayopotea shambani. Hatimaye Mungu atupe neema ya kumleta mtu mmoja kwa Kristo. Ni lazima tujue jinsi ya kumwomba Mungu. Tumeshajifunza ya kwamba hakuna ombi ambalo linaombwa lisilojibiwa, ya kwamba Mungu ni mwaminifu sana kiasi kwamba kila tunachomuomba ni mapenzi yake kutupa haja za mioyo yetu. Na tumeshajifunza ni jinsi gani tunaweza kuomba na maombi yetu yakajibiwa. Maana kuna jinsi ambavyo tunaweza kuomba na maombi yasijibiwe, na Biblia inasema mwaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Na tumejifunza ni jinsi gani sisi wenyewe tuweje ili tunapoenda mbele za Mungu kuomba, Mungu apate kutusikia. Na tumeanza kujifunza hii sala ya Bwana ambayo iko katika Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 9 mpaka ule wa 14. Tuko katika kifungu kipengele cha karibia na mwisho kabisa cha Mathayo 6 mstari wa 13b inayosema utuokoe na yule mwovu, utuokoe na yule mwovu. Na nimesema ya kwamba katika maombi yetu ya kila siku, ya kila wakati, ni lazima tushughulikie hila za yule adui. Ni lazima tumfahamu adui na vile adui anavyotenda kazi na jinsi gani tunaweza tukamshughulikia. Na nikasema tunamshughulikia kwa njia ya maombi, kwa sababu hatufanyi vita kwa jinsi ya mwilini, lakini tunafanya vita kwa jinsi ya roho. Na nikasema ya kwamba silaha zetu hazifanyi kazi katika mwili, silaha zetu zinafanya kazi katika roho, maana silaha zetu zinatokana na Mungu. Na nikasema ukiisha kujihakikisha ya kwamba umejivika, umevaa hizo silaha zote, hakuna jinsi adui anaweza kukushinda. Hakuna jinsi adui anaweza kukushinda. Na nikasema silaha ya kwanza ni kweli. Ni kweli kwa sababu shetani ni baba wa waongo. Ni baba wa waongo. Yaani kwa habari ya uongo, shetani ndiyo jemedari. Kwa hiyo unaweza tu ukajichunguza kwamba umevaa silaha gani. Umevaa silaha ya Mungu au umevaa silaha ya adui? Unapojikuta wewe ni mwongo, wala usijifariji na Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Maana wewe ni mtoto wa Ibilisi na shetani ndiye baba yako na silaha zake ndio hizo umezivaa. Ukijikuta wewe ni mtu wa hila hila, mbabaishaji, leo unasema hivi, kesho unasema hivi, haueleweki, hauna njia iliyonyooka, ujue ya kwamba unahitaji kufanya kitu cha ziada, utoke hapo katika uwana wa Ibilisi, urudi kwa Mungu, hatimaye uwe mwana wa Mungu. Na nikasema silaha hizi hazifanyi kazi katika giza. Silaha za Mungu hazifanyi kazi katika giza. Ili uwe nazo hizi silaha zote, ni kwanza uondoke gizani uingie nuruni. Utoke gizani uingie nuruni. Katika Wakolosai sura ya 1 mstari wa 9 Biblia inasema alituhamisha kutoka katika ufalme wa giza na kutuingiza katika ufalme wa nuru. Kwa hiyo kama wewe hujahama kutoka gizani, no way, hakuna jinsi unaweza kuvaa hizi silaha za Mungu. Hakuna jinsi. Hatua ya kwanza Ni lazima kwanza utoke kwenye dhambi, utoke kwenye giza. Ukishahamishwa ukajihakikisha uko nuruni, sasa unaangalia kweli iko wapi, unaifunga kiunoni. Unaangalia dirii ya haki iko wapi, unaivaa kifuani. Unaangalia utayari, viatu miguuni, unafungiwa utayari, unaanza kuwashuhudia na kuambia watu habari za Yesu. Ndipo unaendelea kusoma neno la Mungu mpaka imani yako inakuwa, unakuwa umevaa ngao ya imani na unakuwa na upanga ambao ni neno la Mungu, ni neno la Mungu. Lakini tumaini la wokovu ni lazima likae ndani yako, na ndipo utakuwa mtu wa maombi, mtu wa maombi, na hatimaye shetani hatakuweza. Na tukaangalia jinsi ambavyo shetani anatumia fikra zetu, anatumia mawazo yetu, anatuteka na anatutumikisha anavyotaka. Tumeangalia kwa kirefu sana kipindi kilichotangulia jinsi ambavyo ili tuweze kumshinda shetani na kuzijua hila zake na tuokoke kutoka katika mitego yake, ni lazima kwanza tuteke nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Na tumesoma katika Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5 na wa 6. Ninaomba turudie, maana ninaanzia hapo na kisha tunaendelea.
Wakorinto wa pili
sura ya 10 mstari wa 5 na wa 6.
Mstari wa 5 na wa 6. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Mstari wa 6, tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia.
Kutii kwenu kutakapotimia. Kwa hiyo unaona ya kwamba ni jinsi gani shetani anakamata mawazo yetu, anatuongoza na kutufanya tuwaze ya kwake yeye Ibilisi, na akishafanikiwa kuhakikisha ya kwamba tunachowaza tunawaza hiyo mikakati yake, anatuongoza katika kuitekeleza hiyo mikakati yake. Na nikasema vita vya Mkristo vinahusu kuyaleta mawazo yetu yote yafungamane na mapenzi ya Kristo. Kushindwa kufanya hivyo kutasababisha maovu na kifo cha kiroho. Nikasema ngome kubwa ya adui ambayo tunapaswa kushughulikia katika maombi ni fikra au mawazo. Nikasema tunapaswa kutiisha mawazo yetu na fikra zetu zipate kumtii Kristo, zikubaliane na mapenzi ya Mungu. Na nikasema Daudi aliomba kila alfajiri, akasema, Baba, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali machoni pako, e Bwana. Aliomba, alijua ya kwamba ngome kubwa ya adui ambayo anaitumia kusababisha uovu na uharibifu wote katika maisha yako, shetani anatumia mawazo. Anapenyeza ya kwake katika ufahamu wake. Na hayo ndio tunayoyatafakari, hayo ndio tunayoyatenda, hayo ndio tunayoyaishi. Na Yoshua alisema tukilisoma neno la Mungu na kulitafakari mchana na usiku, tutafanikiwa, tutastawi, kwa sababu shetani hawezi kupata nafasi ya kupitisha vya kwake. Na nikasema ya kwamba Mungu hutufikirisha, hutumia fikra na mawazo yetu kuhakikisha ya kwamba anapenyeza ya kwake ya kiungu, akitutafakarisha neno lake na mapenzi yake. Na nikasema kadhalika shetani hutumia mawazo yetu, huo ulio mlango mkubwa sana kwake shetani, kukuelekeza katika uovu, kukuelekeza katika uovu na uharibifu, upate kumkosea Mungu. Pendwa unayenisikiliza, nikasema ni jinsi gani tunaweza tukatiisha mawazo yetu chini ya utawala wa Kristo. Tukaangalia ni jinsi gani tutayatiisha mawazo yetu chini ya utawala wa Kristo. Nimefundisha sana juu ya mawazo katika vipindi vilivyotangulia vya Saa ya Wokovu ni Sasa. Kwa wale ambao walifuatilia hivyo vipindi na wakajifunza, kitu ninachofundisha sio kigeni, ila ninaweka mkazo. Lakini kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza unakutana na neno hili fikra na mawazo kama ngome ya Ibilisi, unakutana na neno hili kuyatiisha mawazo yako na kuwa na nidhamu, ni kitu gani uwaze na kitu gani usiwaze, ninajua neno hili litakuwa gumu. Lakini tukiendelea kuwa wanafunzi wazuri wa kipindi chetu cha Saa ya Wokovu ni Sasa, tutajifunza mambo mengi, maana Mungu amekusudia kutufundisha. Sasa tuendelee. Ni jinsi gani tutayatiisha mawazo yetu chini ya utawala wa Kristo? Nikaeleza mambo mawili, lakini yako mambo manne. Mambo haya mawili ninayarudia kwa haraka haraka, alafu tutaendelea na la tatu na la nne, na kisha nitakupa muda wa kutosha, mpendwa msikilizaji. Kama una mahali huelewi, una swali, na ninaomba please, hebu maswali muyaelekeze kwenye somo. Na kama una swali lako lililoko nje ya somo, nitumie message baadaye, nitakufundisha, nitakuelekeza, nitakujibu. Nikupe namba, upewe namba ya simu, namba ya message, ili kama ninatamka neno hulielewi, unaandika tu hapo, ili tukimaliza iwe rahisi kupitia message yako na kukujibu.
Nambari msikilizaji ni 0768 57 46 32, 0768 57 46 32, nambari ambazo unaweza pia ukaandika swali lako ukaelekeza moja kwa moja na mama atakuja kukujibu. Na zingatia kwamba swali ni kuhusiana pia na topic ambayo tumeizungumza hivi leo pamoja na hapo jana. Mama, karibu.
Asante. Ni jinsi gani tutayatiisha mawazo yetu chini ya utawala wa Kristo? Kwanza nimesema kwamba tunaweza kuwa na nidhamu, tukaamua ni kipi tuwaze na ni kipi tukikatae. Tuna uwezo wa kukataa mawazo ya aina yoyote yanayotufikia katika fikra zetu na katika ufahamu wetu. Ukiona hilo wazo ni la giza, unamjibu shetani, unamwambia shetani, kwangu mimi umeshindwa, hilo wala siko tayari kulitafakari wala halinihusu. Unamwambia wazi. Unajua shetani ni mjinga sana. Unaweza ukamwona mtu ghafla, shetani anakuletea mawazo ya kuanza kumtafakari. Hivi huyu naye anafikiri hiyo nguo aliyovaa inampendeza? Wai, hebu ona hizo kucha, hebu ona hicho kiatu, hebu ona huo uso wake, hata hajapaka mafuta jamani. Hivi hayo mambo ya mtu yanakuhusu nini? Yanamhusu Ibilisi. Ibilisi anataka kila wakati atuondoe katika njia ya Mungu na katika kila kusudi la Mungu. Akileta mawazo ya kijinga unamwambia, wai, nimeshakugundua we ni Ibilisi, wala hayanihusu. Unampa kisogo, unaendelea na kutafakari neno la Mungu. Kwa hiyo una uwezo wa kukataa mawazo, yawe mazuri yawe mabaya, lakini ili mradi huko shetani anakokupeleka ni uharibifu, una mamlaka ya kuyakataa. Lakini pia una mamlaka ya kuyabembeleza na kuyakamata. Ukamwangalia, ukaangalia alivyovaa, alivyokaa, ukamdharau. Maana hiyo ndio kazi ya shetani. Ukamdharau, basi tayari unahitaji kutakasa mawazo yako, maana tayari umeshatenda dhambi. Unawezaje kumdharau mtu aliyeumbwa na Mungu? Mpendwa, ninataka nikuambie ya kwamba jambo la kwanza unapaswa kufahamu ya kwamba Mungu anajua kila wazo na ya kwamba hakuna jambo lililofichika kwake. Mungu anajua kila wazo tunaloliwaza na hakuna lililofichika kwake. Kama unawaza uovu, Mungu anajua kwamba huyu kijana kamwona mdada anapita, ameshaanza kuwaza vibaya, ameanza kumtamani, na Biblia inasema amtamanie mwanamke kwa matamanio amekwisha kuzini naye. Kwa hiyo unaweza ukawa unatembea barabarani wewe unazini.
Sasa hebu angalia hayo mawazo ambayo yanaweza kukufikisha kwenye uovu. Mpenzi, una mamlaka ya kukataa kila wazo la uharibifu linalokujia katika fikra zako. Nikasema tusome Zaburi 94 mstari wa 11, mistari mingine hatutarudia. Lakini nikasema tusisahau pia ya kwamba tutatoa hesabu ya mawazo yetu na vile vile na maneno yetu na matendo yetu mbele za Mungu. Kwa hiyo tusije tukafikiri kwamba mawazo ni kitu cha mzaha. Mawazo yote tunayoyawaza ya uharibifu, Biblia inasema siku hiyo tutatoa hesabu. Sio maneno tu, sio matendo tu, na hata mawazo. Neno la pili tukasema fahamu kwamba akili ni uwanja wa mapambano. Akili ni uwanja wa mapambano. Mawazo mengine huja moja kwa moja kutoka kwa yule adui. Mawazo yaliyo mengi, sio mengine, yaliyo mengi huja moja kwa moja kutoka kwa yule adui, kutufanya mateka juu ya kila wazo, huhitaji kupiga vita. Narudia, kuteka mateka juu ya kila wazo tunahitaji kupiga vita dhidi ya vyote vyote, asili yetu ya dhambi na nguvu za kishetani. Tunaposema tuteke mateka kila fikra ipate kumtii Kristo, ni lazima tupigane vita. Na akili ni uwanja wa mapambano. Kwa hiyo usipojivika silaha na kujua ya kwamba uko vitani, hakuna jinsi unaweza kuteka mateka fikra zako na mawazo yako. Pendwa msikilizaji, majaribu ya Yesu, yeye alisimama na kupinga shetani na kumpinga shetani kwa uthabiti na kukataa bila kusita uovu na mawazo mabaya. Shetani alipomjaribu Yesu kule nyikani, Yesu akiwa amefunga siku 40, na shetani akajua kwamba tayari Yesu ana njaa, na shetani akijua ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, alimwambia badili haya mawe yawe mkate, maana wewe ni mwana wa Mungu. Na hii ilikuwa katika uwezo wa Yesu. Yesu alimwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila katika kila neno litokalo katika Mungu. Kwa hiyo unaona shetani Yesu hakumkopesha shetani, hakumbembeleza, alimwambia imeandikwa. Sasa kama huna silaha ya neno, katika maana ya kwamba neno la Mungu halijajaa kwa wingi ndani yako, hakuna jinsi unaweza kumshinda shetani. Shetani ni mjanja sana, yeye maandiko anayajua, anakuja kwako katika hali yako ulionayo. Ni lazima tuwe thabiti, tuwe hodari katika Mungu, na lazima tujue ya kwamba akili ni uwanja wa mapambano. Kwa hiyo ni lazima tupambane. Pendwa msikilizaji, tunatakiwa tukumbuke kwamba sisi kama waamini tunamshinda adui yetu kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda na kwa kuendelea kusema no, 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 hapana, hapana, hapana kwa ibilisi na majaribu na dhambi. Neno la tatu, fanya uamuzi thabiti katika kuweka fikra zako kwa Kristo na mambo ya mbinguni badala ya mambo ya duniani. Ninarudia, fanya uamuzi thabiti katika kuweka fikra zako kwa Kristo na mambo ya mbinguni badala ya mambo ya duniani. Ninaomba tusome Wafilipi 3:19.
Wafilipi 3:19.
Yeah.
Yes, Biblia inasema
Wafilipi 3:19.
Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao waniao mambo ya dunia.
Hao wanaowaza mambo ya dunia, hao ambao wameweka fikra zao katika mambo ya dunia, inasema mwisho wao ni nini?
Mwisho wao
Ni uharibifu.
Ni uharibifu.
Mungu
Mungu wao ni tumbo.
Mungu wao ni tumbo. Ukiweka mawazo yako katika mambo ya dunia, mwisho wako ni uharibifu. Hilo ujue wazi. Lakini ujue Mungu wako atakuwa ni tumbo. Yaani wewe unakimbizana na chakula mpaka unatoa rushwa, mpaka unaiba ili uweze kula. Tumbo hilo. Unakula Januari mpaka Disemba, lakini unasema mimi nimeokoka, ni Mkristo. Hizo nguvu za kushindana na shetani utazitoa wapi? Tukisema tufunge, wewe unachepuka unakula. Mpendwa, Mungu atupe neema. Aha, Wakolosai 3:2.
Wakolosai
3:2.
Okay. Wakolosai 3 mstari wa 2, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi.
Yes. Kabisa. Tuyafikiri yaliyo juu. Tutafakari juu ya Mungu na juu ya ufalme wa Mungu. Mwingine aliniuliza habari za unyakuo, aina za unyakuo, maandishi ya unyakuo. Nikamwambia Yesu alipokuwa anaondoka hapa duniani alisema, ninakwenda kuwaandalia makao na kisha nitakuja kuwachukua na niwakaribishe kwangu. Sasa ukitafakari na kujua ya kwamba siku moja Yesu yuaja na mawingu, anakuja na mawingu na mwaliko wa parapanda, atakuja kuwachukua watakatifu walioacha dhambi na kuushinda uovu. Ukiyatafakari hayo, utafanya bidii kumpendeza Mungu, wala hutavutwa na mambo ya dunia hii. Tuyatafakari yaliyo juu, sio yaliyo katika dunia hii. Tusome tena Warumi 8 mstari wa 6 na wa 7. Warumi 8 mstari wa 6 na wa 7.
Warumi 8 mstari wa 6 na wa 7. Biblia inasema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani.
Yeah.
Mstari wa 7, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii.
Nia ya roho ni uzima, nia ya mwili ni mauti. Kwa hiyo ukiufuata huu mwili na kusikiliza tamaa za huu mwili, kamwe hautampendeza Mungu. Ni lazima ujifunze kuutiisha mwili wako na kuishi chini ya uongozi wa Roho, ukiongozwa na Roho, maana katika Roho kuna uzima na kuna amani. Katika mwili hakuna uzima, ni uharibifu, hakuna amani, hakuna amani, hakuna amani. Lakini ukijaza mawazo yako kwa neno la Mungu, ukijaza mawazo yako kwa neno la Mungu, hakika utaishi katika Mungu, utampendeza Mungu, utakuwa mkamilifu na utakuwa mwenye kushinda vita kila siku, na utaepushwa na yule mwovu. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3 hatutasoma mpendwa, utasoma kwa wakati wako. Andika Zaburi ya kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3 na Zaburi 19 mstari wa 7 mpaka 14. Zaburi 19 mstari wa 7 mpaka 14 utasoma. Na mambo yaliyo matukufu mazuri sana na yenye kustahili sifa. Na mambo yaliyo mazuri sana matukufu yenye kustahili sifa. Haya ndiyo tunaweza tukayatafakari na haya ndiyo tunaweza tukajazwa nayo ikiwa tutakubali kujaza mawazo yetu na neno la Mungu. Mpendwa msikilizaji, ninapenda nikuulize, moyo wako umeujaza nini? Moyo wako umeujaza nini? Wewe ni shahidi mwaminifu juu ya moyo wako, kwa sababu kile unachokitafakari hicho ndicho Kinachoujaza moyo wako.
Wako.
Moyo wako umeujaza na nini? Lakini mchana wa leo tunakumbushwa ya kwamba tujaze mawazo yetu na neno la Mungu, na lile neno la Mungu ambalo tumelijaza katika akili zetu yatakaa ndani ya moyo wetu, na tutaongea ya kiungu, hatutaongea ya kumchukiza Mungu. Neno la nne na la mwisho, siku zote uwe mwangalifu na yale macho yanayoona na masikio yanayosikia. Siku zote uwe mwangalifu na yale mambo ambayo macho yako yanaangalia na masikio yako yanasikiliza. Napenda nikuulize, macho yako yanaangalia nini? Ni kitu gani unakipelekea macho yako kuangalia? Unaposhika hii smartphone, unapenda kuangalia nini huku? Unapenda kusikiliza nini? Maana hii smartphone iko na hazina ya vitu
Vitu vingi kweli kweli.
vingi mno. Sasa unaambiwa uwe mwangalifu siku zote na yale unayoyaangalia kwa macho na yale unayoyasikiliza. Sasa unaposikia yale unayoyasikiliza kwenye hii smartphone, kwenye TV, unapokuwa umekaa na marafiki zako, zingatia haya. Kataa kabisa macho yako kuwa chombo cha tamaa mbaya. Kataa kabisa macho yako kuwa chombo cha tamaa mbaya. Ayubu 31:1.
Ayubu.
Ayubu 31 mstari wa kwanza.
Okay, Biblia inatuambia nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana?
Haleluya! Tunamsikia Ayubu mtu wa Mungu anasema alifanya agano na macho yake. Haleluya! Ni neno la ajabu, la ajabu, limeubariki moyo wangu. Kumbe unaweza kufanya agano na macho yako. Kaambia wewe macho, nisikilize. Kuanzia sasa sitaki uangalie uharibifu na vitu viovu na vitu vibaya. Nimefanya agano na macho yangu, nawezaje kumwangalia msichana? Ninajua naibua maswali mengi. Sio mimi, ni Ayubu. Ayubu anapoongea habari ya kumwangalia msichana, anazungumzia kumwangalia msichana kwa matamanio. Vinginevyo ingebidi tuwe tunatembea vipofu, tumefunga macho huko barabarani. Kwa sababu ukitembea huko barabarani kuna wanawake, kuna wasichana, kuna wenye nidhamu wamevaa vizuri, kuna wenye wasio na nidhamu, kuna machangudoa, kuna wako kazini, wako kwenye kuwinda vijana na wababa wanaume za watu, wote wako huko barabarani. Lakini unawaangaliaje? Unajua kuna tofauti ya kupishana na mtu. Hujai kuona mtu karibu anagongesha gari maana amemuona mwanamke barabarani?
Inatokea.
Sasa hapo ndipo Ayubu anasema ikiwa unataka kutiisha mawazo yako na fikra zako zipate kumtii Kristo, ni lazima uingie agano na macho yako, uingie agano na masikio yako. Ndio pale anasema ukiona jicho linakukosesha ling'oe. Sasa watu wanatafsiri kimwili, wanafikiri utafute sijui spana na nini ung'oe kabisa uwe chongo.
Ni kufanya agano.
Ni kufanya agano na macho yako kwamba sitamtazama mwanamke kwa matamanio. Kwa lugha nyingine, Ayubu alifanya agano ya kwamba sitatamani msichana wala mwanamke. Mtu mwingine akaniambia, mimi nimeoa na mke wangu ninampenda. Ninampenda na ni mke wangu. Hivi nikimtamani ni dhambi? Na Biblia inasema tamaa yako wewe mwanaume uliyeoa iwe kwa mke wako. Sasa wewe humtamani, yani ni unampenda ule upendo uliozidi, maana tayari ni wa kwako. Lakini sasa unapoanza kuwatamani wengine huko barabarani, Biblia inakusema kwamba wewe ni mzinifu, wewe ni mtenda dhambi. Ufanya agano na macho yako.
Yohana wa kwanza 3:16. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:16. Jamani, ile saa ingesimama tungeendelea kujifunza. Natamani nisimamishe saa.
Waraka wa kwanza wa Yohana
3:16.
3:10 2:16.
2:16. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:16.
Okay, maana kila kilichomo duniani yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokani na Baba, havitokani na Baba. Tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Ninaomba tusome Mathayo 4 mstari wa 3 mpaka wa 11. Hizo ndizo tamaa ambazo Yesu alijaribiwa kwazo. Ukisema tamaa ya macho watu hawaelewi. Ukisema tamaa ya mwili watu hawaelewi. Ukisema kiburi cha uzima pia watu hawaelewi. Tusome Mathayo 4 mstari wa 3 mpaka wa 11.
Mathayo 4 mstari wa 3 Mpaka 11.
Mpaka wa 11. Kwa hatua.
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mikate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Hiyo ni tamaa ya mwili. Mwili ukishaanza kutamani ni rahisi sana kukuongoza kuiba ndizi za watu, kukuongoza kupakua pesa za watu uchomoe. Unataka uende ukanunue hata mkate ule, maana unasikia njaa. Kwa hiyo Yesu aliposikia njaa, shetani alimjaribu katika tamaa ya mwili. Amuru mawe yawe mkate ule. Amuru mawe yawe mkate ule. Tamaa ya mwili ni kila kitu ambacho unatamani ili uingize tumboni, ili ukitumie katika mwili wako. Tamaa ya mwili. Tuendelee.
Mstari wa 5, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Unaona, shetani anajua maandiko. Akamwambia imeandikwa. Ni kweli andiko hilo lipo ya kwamba ataagiza malaika zake watakuchukua, watakuchukua. Lakini anamjaribu Yesu, anamuonyesha. Alimuonyesha nini? Hebu rudia hapo.
Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu.
Akamchukua akamfanyaje?
Kisha akamchukua mpaka mji mtakatifu.
Yes.
Akamweka juu ya kinara cha hekalu.
Ndio.
Mstari wa 6, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Unaona? Akamchukua akamweka juu ya kinara, akaona kule chini. Akamwambia wala usiogope. Ukiwa mwana wa Mungu, wewe jitupe tu, jitupe tu. Yaani ujitupe, yaani ni kumjaribu Mungu. Sio kwamba Mungu anashindwa. Lakini kwa nini ajitupe? Kwa nini ajitupe? Kiburi cha uzima. Kwamba mimi ni mwana wa Mungu, ninaweza kujitupa tu. Na Mungu lazima aniagize malaika ili nisianguke. Yaani kujionyesha kwamba mimi Bwana hata nikijitupa kule, mimi ni mwana wa Mungu. Yaani lazima tu watakuja wanichukue. Kiburi Cha uzima.
cha uzima.
Kiburi. Kwamba Bwana mimi hapa nilipofikia, yani hapa hamna, yani hamna. Hakuna, yani hawa wengine wote ni takataka.
Mimi ndo top.
Mimi ndio mwenyewe. Mimi ndio final say. Tuendelee.
Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake.
Yeah.
Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka
na kunisujudia. Akamwonyesha tamaa ya macho. Akaonyeshwa magari, majumba, magorofa vinavyopendeza. Unajua ukifika mahali unaweza ukapata view nzuri ukafurahia. Unaona?
Yes.
Kwa hiyo hivyo ndivyo shetani alivyofanya. Hakuna mahali panafurahisha macho kama ukifika juu ya mlima alafu angalie view ya huku chini, nyumba, miti, mandhari nzuri. Yaani ndio hapo unavyoshangaa kwamba kumbe Mungu aliumba vitu vizuri hivi. Sasa na shetani alifanya hivyo hivyo. Akampeleka mpaka juu, akamuonyesha, akamwambia, Bwana, nitakupa vyote, wewe nisujudie tu. Tamaa ya macho. Macho yanaangalia vitu, yanatamani, yanavitamani na yanatupelekea kumkosea Mungu. Yanatupelekea kumkosea Mungu. Na ndio maana tukasema ya kwamba hivi vitu vilivyopo duniani viko katika makundi matatu: tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Na hivi ndivyo vinawapotosha watu wengi, wanashindwa kufanya mapenzi ya Mungu. Yesu akiwa mfano na akiwa kielelezo, kwanza alijua ya kwamba shetani ni mwongo, hana chochote hapo, vitu vyote ni vya Mungu wake na ni vya kwake. Kwa hiyo shetani hana lolote hapo, akamuona mwongo tu, anamwambia eti ukinisujudia. Watu wengi wamemsujudia shetani kwa sababu ya tamaa. Tamaa inawapelekea watu kuwa wezi, tamaa inawapelekea watu kuwa waongo, tamaa inawapelekea watu kutokutenda haki, tamaa imewapeleka watu kuwa mbali na Mungu. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni ya kwamba macho yako kuwa chombo cha tamaa mbaya. Usiruhusu, kataa macho yako kuwa chombo cha tamaa mbaya. Lakini pia kuweka kitu chochote kisichofaa au kiovu mbele ya macho yako. Kataa kabisa kuweka kitu chochote kisichofaa na kiovu mbele ya macho yako. Iwe ni katika vitabu, iwe ni katika magazeti, iwe katika sinema, iwe katika runinga, iwe ni katika maisha yako mwenyewe. Kataa kabisa. Unajua Mungu wetu ni Mungu mzuri. Anakuelekeza njia, alafu anakuachia uhuru wa kuchagua. Na hapa anatufundisha, anatuambia kataa kabisa. Wewe unajua kabisa hii picha ninayoiangalia itanipeleka kwenye uovu. Itapeleka mwili wangu kuwaka tamaa. Itapeleka macho yangu kuwa na tamaa mbaya. Kwani unafikiri kwa nini watu wanaanza kuangalia wanawake mpaka wanawatamani? Kuna mwingine alimuona huko kwenye picha, akaona anavyofanana. Kwa hiyo anapoona mwanamke kihalisia, ile hali inamrudia.
Mama, hivi samahani kwa kukatiza.
Hivi.
Swali langu ni kwamba kutamani umegusia kwa upande wa wanaume pekee, kwa upande wa wanawake?
Unajua wanawake na wanaume wametofautishwa sana. Wanaume wanajaribiwa kwa kuona. Yeye akiona tu basi anaanza kutamani. Mwanamke mpaka umguseguse. Kwani wanaume wanawafanyaje wanawake mpaka anajikuta amejisahau amefanya uzinzi? Anamgusagusa tu. Na akiguswa mahali pasipofaa kwisha.
Tuendelee.
Ndio maana msichana unayejiheshimu lazima ukae mbali na mikono ya wanaume. Uongee nao kwa nidhamu, keep distance. Kwa hiyo unaona ya kwamba ndio maana ninasema wanaume kwa sababu wanawake hawawezi, yani hawawezi kumwangalia mtu wakamtamani wakamfuatilia, yani hiyo nguvu hawana, yani ni wachache, lazima wale makahaba waliopitiliza. Na kwa hiyo ni lazima ukatae kabisa kuweka kitu chochote kisichofaa na kiovu mbele ya macho yako. Na nikasema iwe ni kitabu, vitabu. Kuna vitabu vina picha mbaya, vina habari mbaya. Kuna filamu kwenye luninga, kuna movie mbaya, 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 mbaya kabisa. Lakini unakuta mtu anajipeleka tena anaitafuta hiyo channel. Tena anakusubiri umeshaenda kulala. Vijana hao wanasubiri wazazi wameenda kulala au hawapo, anakaa kwenye television, anaijua na channel ameimaki, anaanza kuangalia hizo picha mbaya.
Na kipindi kilichotangulia nilisema vijana wengi wana mavamizi. Sio kwamba wamekuwa na shida hiyo, lakini walipoanza kuangalia hizo picha mbaya, na picha nyingi zimetengenezwa katika utendaji wa kipepo, katika manuizo ya kipepo. Kwa hiyo zina uwezo wa kipepo wa kumnasa mtu, kunasa fahamu za mtu na kumuingizia hayo mambo ya kishetani ndani yake. Kwa hiyo hizi picha zimewaathiri vijana wengi. Vijana wengi wameharibika tabia zao na mwenendo wao. Alikuwa hajui bangi maskini. Ameangalia sinema akaona vijana wanavyovuta bangi, wanavyokunywa pombe kali, wakaiga. Akajikuta vimemnasa na yeye akajikuta anaishi maisha hayo. Ni neema ya Mungu tu inayoweza kumbadilisha mtu akishafikia mahali hapo. Mpendwa msikilizaji, ninamaliza hivyo. Ninaomba usome Zaburi 101 mstari wa 3 peke yako nyumbani. Zaburi 101 mstari wa 3 na Isaya 33 mstari wa 14 na wa 15. Isaya 33 mstari wa 14 na wa 15, na kisha malizia na Warumi 13 mstari wa 14. Warumi 13 mstari wa 14. Nimejaribu kusimamisha saa imeshindikana. Sasa tufike hapo, nimkaribishe mpendwa msikilizaji, ana swali au kuna mahali nimemwacha au ana ushauri wa kumfaa msikilizaji. Karibuni.
Okay, msikilizaji karibu sana. Dakika zetu ni chache sana. Nafasi ya kupiga simu unayo pamoja na ujumbe mfupi. Tupigie simu yako moja kwa moja kupitia 0768 97 30 00. 0768 97 30 00. Tuzungumze pamoja. Una swali, ushauri, karibu sana tuweze kuzungumza pamoja na mama hapa kwenye laini ya simu. Halo.
Halo, Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina. Shalom shalom.
Shalom shalom, habari ya uzima za studio.
Njema kabisa.
Nilikuwa nataka nimuulize mama swali.
Tunasema na nani kutoka wapi?
Kuna swali ambalo linanichanganya. Sehemu gani imeandikwa wanawake kuwa wachungaji? Naomba nisaidie.
Ninaomba hilo swali unitumie kwenye simu yangu. Swali lolote ambalo haliko kwenye somo nitumie kwenye simu yangu 0745 97 90 40.
Ndio.
Hilo swali nilishaulizwa na nilijibu. Nilishatumiwa message ya namna hiyo. Unajua Roho Mtakatifu alipokuja alitoa madaraka yote, alimkabidhi kila mtu huduma na akamwambia utaulizwa kulingana na kile ulichokabidhiwa. Lakini Paulo aliwaonya wale wa Korinto, wale watu lile kanisa lilokuwa kule Korinto walikuwa wakorofi, wanawake walikuwa wakorofi mno. Na ukiangalia kwenye kitabu cha Wakorinto unaweza ukajua ya kwamba, ukaona ya kwamba makatazo mengi ya wanawake yalikuwa kwa Wakorinto. Unaambiwa mwanamke hana ruhusa ya kusema chochote kanisani. Yaani yeye anyamaze kimya, kama kuna swali akamuulize mume wake nyumbani. Wao unafikiri hao watu walikuwa wa kawaida? Jamani, Roho Mtakatifu ameturuhusu kufanya huduma zote.
Tuzungumze kupitia 0768973000. Tupigie simu yako moja kwa moja msikilizaji. Kama una swali kuhusiana na somo la leo pamoja na la jana, karibu sana. Nafasi hiyo unayo kwenye laini ya simu. Okay, ndugu yangu, halo. Pole sana, unaweza pia ukajaribu kwa mara nyingine na kwa haraka haraka pia. Ujumbe mfupi ni mwingi kweli kweli. Okay, anasema Bwana Yesu asifiwe mtumishi, naomba niulize tofauti kati ya tamaa ya mwili na tamaa ya macho. Anaitwa Daniel.
Tamaa ya macho ni kile unachokiona. Tamaa ya macho ni kile unachokiona kwenye macho yako wakati huo. Tamaa ya mwili ni kile mwili inahitaji. Umeona gauni nzuri unatamani na wewe ulivae. Mwili unataka na wewe upendeze. Una njaa. Una njaa, unaona ndizi za mtu hapo, mama watu, mama yeye anauza ndizi, ameweka tray lake pale, ameenda pembeni kidogo ajisaidie, we unachomoa. Unaona mtu amepaki gari yake kasahau kioo, unaingiza mkono, kuna smartphone pale. Ile ni tamaa ya macho. Instantly kile unachokiona, hiyo ndio tamaa ya macho.
Lakini tamaa ya mwili inasababishwa na mwili wenyewe. Ingawa tamaa hizi zinaingiliana, kwa sababu macho yanaweza kaona na mwili ukatamani, zikasaidiana hapo.
Sawa, tuzungumze na huyu hapa. Hello kwenye line. Hello. Kwenye line ya simu. Shalom.
Hayuko tayari.
Hayuko tayari pamoja nasi. Mama, kuna mtu hapa kaleta kama mtihani, kama sio challenge hapa, anasema shalom mama.
Shalom.
Naomba kuuliza, mke wa Farao alimtamani Yusufu bila kuguswa, hapo vipi?
Nani huyo mwanamke?
Ana
Hiyo ni challenge.
Hiyo ni challenge nyingine hii.
Hiyo ni challenge. Yule mwanamke alimpenda yule kijana. Biblia inasema kweli Yusufu alikuwa kijana mzuri. Kijana mzuri.
Mtanashati.
Mtanashati. Yule mwanamke akampenda. Unajua sisi wanawake tunajua kupenda.
Ha?
Yeah. Tunajua kupenda. Mwanamke akikwambia nakupenda, anakupenda kweli. Ndio maana wanadanganywa. Maana ukimwambia tu nakupenda, anapata ile hisia ya kupendwa. Yule mwanamke alimpenda alimpenda Yusufu.
Yusufu.
Akawa anamsemesha siku nyingi. Mwanaume ameng'ang'ana na Mungu wake na uaminifu wake. Alipoona imeshindikana, akavizia mume wake amesafiri, kaingia ndani, kafunga mlango, akafanya hicho alichotaka kufanya. Lakini si kama vile wanaume wanavyotamani. Mwanaume akiona tu basi, yeye tayari ameshazini.
Aya, kwenye line ya simu. Hello. Shalom.
Shalom.
Tunazungumza na nani kutokea wapi mtu wa Mungu?
Zungumza na Michael kutoka Arusha, Kisongo.
Arusha. Kisongo, karibu.
Ya, nilikuwa namuuliza mama, anaposema tamaa ya macho, kwa mfano kama mtu unatamani kuwa kama mtu fulani, hiyo pia ni tamaa?
Kutamani kuwa mtu fulani sio tamaa ya macho. Sio tamaa ya macho. Lakini pia inategemea unatamani kuwa mtu fulani, huyo mtu yukoje? Labda anaweza kuwa mtu mkorofi sana, mtu wa majivuno, au unatamani kufanya huduma kama anavyofanya. Kuna tamaa mbaya na kuna tamaa njema.
Ndio.
Nimeshafundisha hilo, labda tutatafuta siku nyingine tutafanya mrejeo. Nimeshafundisha juu ya sio kwamba tamaa zote ni mbaya. Kuna tamaa nzuri. Hivi mimi nikimwona Jackson anavyotangaza vizuri, nikatamani kuongea kama yeye, kuna tatizo?
Hamna.
Hainipelekei kufanya dhambi. Tamaa mbaya inampelekea mtu kufanya dhambi, lakini tamaa nzuri inampelekea mtu kufanya mambo mazuri. Ukamwona mtu ana bidii, anapambana mpaka amefanikiwa, ukatamani kuwa na bidii kama yeye, kufanya kazi kwa bidii, hiyo ni tamaa nzuri. Kwa hiyo naomba tuangalie, kuna tamaa mbaya zinampelekea mtu kutenda dhambi, lakini kuna tamaa nzuri zinampeleka mtu kwenye mafanikio na kwenye kwa kiungu, ya kiungu.
Haya, haya.
Ubarikiwe sana mtu wa Mungu. Dakika zetu zinakimbia kweli kweli. Anasema mama, hongera sana kwa mafundisho mazuri, amenifungua.
Amen.
Hajasema nani kutokea wapi. Mwingine anasema asante sana, nashukuru nimekuelewa kondoo wa Bwana.
Amen.
Mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe. Okay, asante pia, ujumbe wako tumekwisha kusoma. Na mwingine anasema shalom. Mwanangu kajiingiza katika mambo ya kuvuta bangi na mwokoaje.
Ya, unahitaji mlete hapa kanisani. Waombaji wako hapa masaa 24, watamuombea na atatoka hapo. Hiyo tayari kimeshakuwa ni kifungo, ni lazima afunguliwe au akombolewe.
Asante. Na mwingine anasema kweli mama, kwa vijana umesema ndipo kabisa, maana hizi picha zimeharibu wengi sana. Ukweli kuna siku nimeangalia picha, lakini baada ya kumaliza kuangalia nikajikuta roho inauma mpaka nikakosa amani, nikajikuta machozi yanatoka. Pia mama, ningeomba ongeze muda kwenye kipindi chako, tunajengeka sana mafundisho yako. Haya, hajasema nani kutokea wapi.
Ni kweli hizo picha zimewaharibu wengi, na wengi wanapita pahali pagumu na wazazi wanalia. Wewe mwenyewe unaweza ukaangalia kitu saa ile dakika chache kabla hujaenda kulala. Unaenda kulala unajikuta unaanza kutafakari kile kitu ulichokuwa unakiangalia.
Unatakiwa ung'oe, uite damu ya Yesu itakase fahamu zako na macho yako, alafu siku nyingine usisubutu kuangalia vitu vya namna hiyo, kaa mbali. Kwa hiyo sasa vijana wao wanaangalia tu mpaka mwisho na kesho na kesho kutwa, na unakuta wazazi wengine hawawafuatilii watoto wake. Mtoto ambaye nataka kuangalia katuni, katuni, katuni tangu asubuhi mpaka jioni. Unamwekea katuni, ukiondoka huku nyuma anageuza, anaenda anaangalia vitu vingine. Sasa kama huwezi kuwamonita watoto wako utawaharibu. It's better usiwaruhusu kuangalia vitu ambavyo wakati wewe mwenyewe haupo.
Mama, Muda umetukimbia.
Utawapoteza. Muda umeisha?
Yes.
Jackson, kwa nini hujasimamisha hii saa? Mpendwa msikilizaji, Mungu akubariki sana sana sana. Asanteni kwa maswali yenu mazuri na hoja zenu. Ni nzuri, zinajenga. Ingawa zinachekesha na zingine ni challenge, lakini mimi ninapenda.
Yes.
Ikiwa wewe una swali au kuna mahali nimekupita au kuna andiko hujalipata vizuri, nitumie message nitakujibu. 0745 97 90 40. 0745 97 90 40. Poleni vijana, ninawapenda. Basi twende tukamshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya muda uliotupa. Umetupa wakati mzuri wa kujifunza. Na sisi ni watoto wako, sisi ni wanafunzi wako, tunatamani kujifunza kutoka kwako, kukusikia wewe Mungu wetu na Baba yetu kila wakati. Ninaomba ukaendelee kutufundisha mimi pamoja na mpenzi msikilizaji wangu. Ukaendelee kuachia mambo yale ambayo Baba tunahitaji kuyajua. Ni hakika mara nyingi ni mengi hatuyajui na tunakosea kwa kutokujua. Lakini wewe Mungu ni mwaminifu, maana kila siku unapenda kutufundisha. Tupe neema ya kuwa watendaji wa neno. Tusiwe wasikiaji tukafurahia tukayaacha hapo hapo. Ninakusihi Roho Mtakatifu ukayafuatilie maneno yako haya kwa kila aliyeyasikia. Na wale ambao hatukupata neema ya kuyasikia leo, ninaomba ukatuwezeshe na sisi kujifunza kutoka kwako. Ninakuheshimu Baba, ninakupenda. Wewe ni Mungu wangu, wewe ni Baba yangu. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya mpenzi msikilizaji wangu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amen. Mama, ubarikiwe sana.
Amina.
Amina. Tukutane ya juma lijalo ndani ya kipindi cha Saa ya Wokovu ni Sasa. Msikilizaji, Mungu wa mbinguni akubariki zaidi na zaidi. Endelea kuisikiliza Shalom FM. Mimi ni Jackson Kivuyo, nimekuwepo na Mama Bishop Dr. Stephen Merisheck. Kwa sasa ni saa 9 kamili alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Kipindi cha GP kinafuata naye Zaki Simbaya pamoja na Samuel Ebeneza. Barikiwa na kwa heri.